Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa as'alu Allah bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula wa bimannihi wa karamihi أن يرزقنا العلم النافع ورزقا طيبا وعملا متقبلا ويجعل عملنا خالصا لوجهه موافقا لمرضاته نافعا لعباده إنه سميع الدعاء. Tukiwa katika siku ya Ijumaa ambapo kawaida katika muda huu ndani ya siku kama ya leo huwa tunadurusu kitabu cha hadithi Ahadithu fil Fitani wal Hawadith cha al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Lakini tumeonelea kwa mnasaba wa msiba wa shekhe wetu Sheikh Rabi' ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, tumeonelea tutazame tarjama ambayo itakayohusu maisha ya Sheikh rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na hili ni kwa sababu ya umuhimu wake mbele ya umma wa Kiislamu, bali hasa wale ambao unajinasibisha na kutafuta elimu, lakini hasa pia vile vile wale ambao ni wenye kujinasibisha katika dawa ya haki, dawa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama vile ambavyo watu wa dunia wanavyohuzunika na kusikitika pale ambapo wanapokufa watu wao, basi kadhalika pia vile vile sisi ambao tunajinasibisha na njia ya waja wema tuna haki zaidi ya kuhuzunika pale ambapo wanapoondoka waja wema, hasa wanawachuoni, hasa wanawachuoni. Na walillahi alhamdu, sisi tuna miongozo na tuna taratibu katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ayna latadma wa innal qalba la yahzan wala naqulu illa ma yurdhi rabbana azza wa jalla. Kwa hiyo kwa mnasaba huo tutaitazama tarjama mujaza lilallama Rabi' ibn Hadi ibn Umair al-Madkhali rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Sheikh Rabi' Allah mrehemu, jina lake yeye ni Al-Sheikh Al-Allama Al-Muhaddith Rabi' ibn Hadi ibn Muhammad ibn Umair Al-Madkhali. Ni Rabi' ibn Hadi ibn Muhammad ibn Umair Al-Madkhali rahimahullahu ta'ala. Sheikh rahimahullah asili yake min qabilati al-Madakhila al-mashhura fi mintaqati Jazan bijanub al-mamlakati al-arabiyyah as-saudiyyah. Anatoka katika kabila la al-Madakhila, kabila ambalo ni mashhur na ni maarufu Katika kanda ya Jazan ambayo ipo kusini mwa Saudi Arabia. Sheikh rahimahullah anatoka huko Jazan katika kabila la Al-Madakhila. Amezaliwa Allah mrehemu biqaryati Al-Jaradia, katika mji au kitongoji kinachoitwa Al-Jaradia. Wa hiya qaryatun saghiratun, na kijiji hichi ni kijiji kidogo sana cha Al-Jaradia, ni kijiji kidogo sana. Wa kana mauliduhu rahimahullahu ta'ala am 1351, amezaliwa rahimahullahu ta'ala mwaka 1351, ambapo wanasema kazaliwa rahimahullahu ta'ala fi akhiri hadha al-am, mwishoni mwa mwaka huu wa 1351. Sheikh Rabi alipozaliwa Allah mrehemu, tuwfiya waliduhu ba'da wiladatihi bisanatin wa nisfin takriban, baada tu ya kuzaliwa kwake ukapita mwaka mmoja na nusu takriban, baba yake rahimahullah akafariki. Fanashaa wa tara'ra'a fi hijri ummihi, ikawa rahimahullahu ta'ala amekuwa na akakulia katika mapaja ya mama yake, kwa maana malezi ya mama yake rahimahullahu ta'ala. Fa ashrafat ummuhu alayhi, mama yake akawa amemsimamia mwanawe Rabi', waqamat bitarbiyatihi khaira qiyam, na akawa mama yake Allah mrehemu amelisimamia jambo la mwanawe Rabi' khaira qiyam, bora ya malezi. Wa'allamathu al-akhlaq al-hamida, akamfundisha mwanawe tabia zilizokuwa njema, min as-sidqi wal amana, kuhusu ukweli, kadhalika amana. Wahathahu ala as-salah, akawa anamhimiza mwanawe kuhusiana na sala, akimhimiza mwanawe kuhusiana na sala. Watataahaduhu alaiha, bali akimpatiliza mwanawe kuhusiana na jambo la sala. Ma ishrafi ammihi alaihi, lakini haya yalikuwa chini ya usimamizi wa ammi yake. Kwa hiyo mama anafanya nafasi yake ya malezi kwa mwanawe, lakini kadhalika pia vile vile ammi alikuwa akiyasimamia hayo, alikuwa akiyasimamia hayo. Wamma nashaatuhu alilmiya, ama malezi yake ya kielimu rahimahullahu ta'ala Sheikh Rabi, lamma wasala ash-shaykh ila sinni thamina, wakati Sheikh alipofikia mwaka wake wa 8 tangia kuzaliwa, iltahaqa bihilaqi at-ta'limi fil qarya, Sheikh akajiunga katika darasa za elimu na katika halaka za elimu katika mji wake. Wataallama al-khatta wal-qiraa, Sheikh akajifunza huko katika halaka za kielimu al-khatta, yani uandishi, kadhalika wal-qiraa, kusoma, kwa maana akajifunza kusoma na kuandika. Wa mimman taallama alayhi al-khatta, na miongoni mwa wale ambao Sheikh rahimahullahu ta'ala alijifunza katika umri wake huo jambo la uandishi kadhalika kusoma, Al-Sheikh Shaiban Al-Arishi alijifunza jambo la kuandika na kusoma kwa Al-Sheikh Shaiban Al-Arishi rahimahullah. Wakadhalika Al-Qadhi Ahmad ibn Muhammad ibn Jabir Al-Madkhali. Wa ala yadi shakhsin thalithin, lakini pia vile vile alijifunza kwa mwalimu mwingine au shekhe mwingine watatu, yud'a Muhammad ibn Hussein Makki min madinati Sabiya, ambaye huyu shekhe alikuwa akiitwa Muhammad ibn Hussein Makki katika mji wa Sabia. Wa qaraa al-Qur'ana ala Sheikh Muhammad ibn Muhammad ibn Jabir al-Madkhali, lakini kadhalika alisoma Qur'ani Sheikh rahimahullah kwa Sheikh Muhammad ibn Muhammad ibn Jabir al-Madkhali, ambaye huyu pia alimfundisha al-khat, Kama qaraa alayhi at-tauhid, kama vile ambavyo pia alisoma kwa huyu huyu mwalimu wake wa Qur'an ambaye ndiye mwalimu wake wa khat, pia alisoma kwake yeye at-tauhid wa tajwid, kajifunza tajwid. Thumma qaraa bil madrasati as-salafiyya bimadinati Samita ba'da dhalik, kisha rahimahullahu ta'ala akasoma katika al-madrasatu as-salafiyya ambayo ipo katika mji wa Samita baada ya hapo. Wa mimman qaraa alaihim biha, na katika wale ambao Sheikh rahimahullah alisoma kwa wao katika hii madrasa alikuwa ni Sheikh Nasir Khalifa Tayyash Mubaraki rahimahullahu ta'ala, ambaye ni alimun mashhurun min kibari talabati Sheikh Al-Qaraawi. Alikuwa ni mwanawachuoni mkubwa ambaye anafahamika katika wanafunzi wakubwa wa Sheikh Al-Qaraawi rahimahullahu ta'ala. Thumma ba'da dhalik, kisha baada ya hapo Sheikh rahimahullahu ta'ala baada ya kutoka madrasa, Sheikh rahimahullahu ta'ala akajiunga katika maahadi ya kielimu, kwa maana markazi ya kielimu ambayo ipo katika mji wa Samita. Wadarasa bihi ala adadin min almashayikh alajilla, na katika maahadi hii Sheikh rahimahullahu ta'ala akasoma kutoka kwa wengi katika mashekhe waliokuwa watukufu. Ama yule ambaye aliyekuwa mashuhuri wao katika hii markaz au katika hii maahad, kwa kuachia kauli kama wanavyosema wanawachuoni, alikuwa ni al-Allama Hafidh Ibn Ahmad al-Hakami rahimahullahu ta'ala. Lakini kadhalika wa ala akhihi sahibi al-fadila al-Sheikh Muhammad Ibn Ahmad al-Hakami, walikuwa mtu na ndugu yake wapo katika maahadi moja. Sheikh alijifunza kutoka kwa wao wote. Wakama darasa bihi aidan ala yadi Sheikh al-Allama al-Muhaddith Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullahu ta'ala. Lakini pia vile vile Sheikh amesoma katika hii mahad ya kielimu ambayo ipo Samita, alijifunza wal-Allama ambaye ni al-Muhaddith Ahmad ibn Yahya an-Najmi rahimahullahu ta'ala ambaye anafahamika. Wadarasa fihi aidan ala Sheikh al-Allama, lakini pia vile vile katika maahadi hii alijifunza kwa Sheikh al-Allama Dr. Muhammad Aman ibn Ali al-Jami rahimahullahu ta'ala fi al-aqida, katika aqida Sheikh Muhammad Aman ibn Ali al-Jami rahimahullahu ta'ala. Wakadhalika درس أيضا على الشيخ الفقيه محمد صغير خميسي في الفقه زاد المستقنع. Lakini pia vile vile rahimahullahu ta'ala alisoma katika fiqhi, ambapo akaisoma Zadul Mustaqni katika vitabu vya Kihanabila, akasoma rahimahullahu ta'ala kwa Sheikh ambaye ni al-Faqih Muhammad Saghir Khamisi rahimahullahu ta'ala wa ghairihim kathir, na wasiokuwa hao kwa mashekhe wengi shekhe alisoma kutoka kwa wao ambao walisoma kwa wao ilmu al-arabia kama vile al-adab, akajifunza al-balagha wal-arudh, pia akajifunza Sheikh rahimahullahu ta'ala al-arudh. Ilipofika mwaka 1380 rahimahullahu ta'ala, ambayo ilikuwa mwishoni mwa mwaka huu bitahdid, Sheikh rahimahullahu ta'ala akawa tayari ameshatakharraj, kwa maana amemaliza akiwa yeye ni khirij, kwa maana ni graduate, akamaliza huko rahimahullahu ta'ala mwishoni mwa mwaka 1380 Sheikh rahimahullahu ta'ala akatakharraj huko katika hiyo maahadi ya kielimu ambayo ipo Samita. Lakini mwanzoni mwa mwaka 1381 Sheikh rahimahullahu ta'ala iltahaqa bikulliyati shari'ati birriyadh. Sheikh rahimahullahu ta'ala akawa hakutosheka, akenda akajiunga akiwa anasoma hiyo kullia ya sharia muda shahrin, kwa muda wa mwezi mmoja, bal panasema kwamba ilikuwa ni shahrin wa nisfin, mwezi mmoja na nusu, bali pamesemwa pia vile vile ilikuwa ni miezi miwili. Alikaa huko Riyadh miezi miwili takriban akiwa anasoma kullia ya sheria. Thumma futihat aljamia alislamia bilmadinati an-nabawiyya. Amejiunga Riyadh akiwa anasoma kullia ya sheria katika mwaka huu 1381. Baada ya miezi miwili tu ikafunguliwa Jamia al-Islamia bilmadinati an-nabawiyya, Chuo kikuu cha Kiislamu cha Madina kikafunguliwa. Fantakala ila al-Madina, Sheikh hapo akahama kuelekea Madina. Waltahaqa bil Jamia al-Islamiyya bi kulliyati sharia, Sheikh akajiunga na Jamia al-Islamiyya katika kulia ya sheria. Wa darasa biha muddata 4 sanawat, Sheikh akajifunza huko Madina katika kulia hiyo miaka 4 kamili. Watakharraja minha am 1384, Sheikh akatakharraj kwa maana ka graduate mwaka 1384 bitakdirin mumtaz, tena akiwa amepata ufaulu uliokuwa wa juu kabisa. Kwa maana hapo akawa rahimahullahu ta'ala akawa amemaliza maisha yake yale ambayo yanaitwa ya baccalaureate, ambayo ilikuwa ni bachelor degree. Sheikh rahimahullahu ta'ala akawa amemaliza hapo. Wa mimman darasa alaihim الشيخ بالجامعة الإسلامية, lakini panatajwa kwamba miongoni mwa wale ambao Sheikh alijifunza kutoka kwa wao huko jamia Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Katika watu wa mwanzo ambao Sheikh alijifunza kutoka kwa wao ni Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala huko jamia. Kwa Sheikh Al-Albani akasoma fil hadithi wal asanid, akajifunza hadithi, lakini kadhalika pia vile vile elimu ya asanid, silsila ile ya wapokezi akajifunza kutoka kwa Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ama katika upande wa fiqhi alijifunza pia vile vile miaka mitatu kwa sahibi al-fadila Sheikh al-Allama Abdul Muhsin al-Abbad ambaye bado yuko hai, baba wa Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah, miaka mitatu ambapo amejifunza kitabu kile Bidayatul Mujtahid, miaka mitatu Bidayatul Mujtahid. Lakini kadhalika pia vile vile ni sahibi al-fadila al-Sheikh al-Allama al-Hafidh al-Mufassir al-Muhaddith al-Usuli an-Nahwi al-Lughawi al-Faqih al-Bari' Muhammad al-Amin al-Shinqiti rahimahullah ta'ala, sahibi Adwa' al-Bayan, akajifunza tafsiri ya Qur'an, lakini kadhalika pia vile vile usulul fiqh, darasa alayhi fi tafsir wa usul al-fiqh muddata 4 sanawat, muda wa miaka 4 kajifunza kutoka kwake tafsiri, lakini kadhalika pia vile vile elimu ya usulul fiqh. Lakini kadhalika pia vile vile katika wale ambao walijifunza kwa wao ni Sheikh Salih al-Iraqi, alijifunza kutoka kwake al-aqida, somo la aqida. Kadhalika pia vile vile Sheikh al-Muhaddith Abdul Ghaffar Hasan al-Hindi fi ilmi al-hadith wal mustalah, alijifunza kutoka kwake elimu ya hadithi kadhalika na elimu ya al-mustalah. Kumaliza kwake na kugraduate kwake rahimahullahu ta'ala, akawa anafanya kazi akiwa ni mwalimu katika jamia au chuo kikuu cha Madina. Hapo akakaa muda akiwa rahimahullahu ta'ala ni mwalimu. Thumma iltahaka ba'da dhalika bidirasat al-ulya, kisha rahimahullahu ta'ala baada ya hapo alipoona hata akaamua sasa aende akajiunge na masomo ya juu, kwa sababu alikuwa tayari amefikia katika baccalaureate kwa maana degree. Kwa rahimahullahu ta'ala alipoona akafanya kazi kashasomesha, akaona hata bora aende akaendelee na masomo, akajiunga na yale masomo ya juu. Wawasala dirasatahu, akaendelea na masomo yake. Wa hasala ala darajati almajister fi alhadithi min jami'ati almalik Abdul Aziz far'u Makkah. Sheikh rahimahullah masomo yake akaenda akaiendeleza na akapata daraja ya magister kwa maana ya master katika elimu ya hadithi kutoka katika chuo kikuu cha Malik Abdul Aziz katika branchi ya Makka au tawi la Makka katika mwaka 1397, mwaka 1397 ambapo rahimahullahu ta'ala amemaliza majisteri yake kwa maana ya master yake kwa risala yake iliyokuwa maarufu au kwa tafiti yake research yake iliyokuwa maarufu baina al-imamaini Muslimin wa Daraqutni rahimahumullah. Lakini katika mwaka 1400 Hijria hasala ala ad-doktora min jami'ati al-Malik Abdul Aziz aidan bitaqdirin mumtazin. Sheikh rahimahullah ta'ala katika mwaka 1400 akapata Daraja ya udokta kutoka katika chuo kikuu cha Malik Abdul Aziz kwa ufaulu uliokuwa wa juu, ndio bitakdirin mumtazi, ufaulu uliokuwa juu kweli kweli, bitahqiqihi likitabi nukat ala kitabi Ibn Salah lilhafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala. Thumma aada ba'da dhalika, kisha baada ya hapo Sheikh alipokuwa tayari ameshafikia daraja ya doktora, akarudi baada ya hapo liljamia, kurudi chuo kikuu cha Madina, ya'malu biha mudarrisan bikulliyati alhadithi sharif, akawa anafanya kazi rahimahullah ta'ala katika chuo kikuu cha Madina akiwa ni mwalimu katika faculty ya hadithi, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa tukufu. Yudarrisu alhaditha, akawa Sheikh rahimahullah anafundisha hapo hadithi wa ulumahu, elimu zake, bianwa'iha, mpaka Sheikh rahimahullah ta'ala akawa ndiye msimamizi mkuu. Amesomesha hadithi na elimu zake baada ya kumaliza doktora yake chuo kikuu cha Madina, mpaka akawa ni rais wa qismu sunna lidirasati al-ulya, lakini katika yale masomo ya juu yeye ndiye rais wao kwa wale ambao wanawasomesha madakatira, yani wale madukturu, yeye akawa ndiye rais wao miraran, mara nyingi tu. Kwa hiyo hayo ndiyo maisha yake rahimahullahu ta'ala ya kielimu katika kusoma kwake. Hao ndio wanawachuoni, Allah warehemu. Pamoja na kwamba wao wapo katika miji ya elimu sawa, unaweza kusema lakini wao wako katika miji ya elimu, usitaki kufananiza hapa na huko. Mtu anazaliwa akiwa yupo katika markaz, unasemaje sasa? Sawa, ni sababu, lakini na wewe Allah akakuzindua. Upo katika miji ambayo wapo watu ambao wanaweza kukusaidia wakakuvusha, angalau ukaweza kujua hii ni tauhidi, hii ni shirki, ukaweza kujua hii ni bid'a, hii ni sunna, hii ni kadhalika. Fursa zipo za kutoka, na pengine uwezo unao. Je, wafanya nini? Au bado unaendelea kujipa udhuru? La, sio hivyo. Lengo la kusoma hizi tarjama, hizi historia za wanawachuoni, maana yake tuone yale ambayo wanawachuoni wameyafanya makubwa, na haya ni machache tu. Haya ni machache kwa sababu haiwezekani mtu aliyeishi miaka 93, miaka 93, wewe uelezee maisha yake yote ya miaka 93 ndani ya kikao kimoja baina al-maghrib wal isha. Abadan, hili ni jambo ambalo haliwezekani. Ni kama vile mzee ambaye kashafika miaka 60 ukamwambia hebu nipe historia yako, akaizungumza ndani ya robo saa. Mimi nilizaliwa wapi wapi, ndo mpaka hivi sasa hivi nimeoa, nipo hapa, nishastaafu, nipo tu. Na haya ni katika mambo ambayo yanaonyesha kwamba dunia la haula wala quwwata, hamna kitu. Mata'u dunya qalil. Yani historia yote ile, maisha yako yote, mabenki yako yote uliyokuwa nayo ndani ya nusu saa, hakuna kitu katika dunia. Tayib,